Utajiri wa mafunuo. Na leo moja kwa moja tutakwenda kujifunza karama za Roho Mtakatifu. Bible inasema, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Haya ni maneno ya mtumishi wa Mungu Paulo kwa kanisa la Rumi. Kusiwe na nafasi ya kukosa ufahamu kwa habari ya karama za rohoni. Na anawaambia hivi kwa sababu anajua umuhimu na thamani na nafasi ya karama za rohoni. Ni kweli wanadamu huwa wanazaliwa na vipaji. Unaweza ukawa na kipaji cha aina yoyote, lakini mtumishi wa Mungu Paulo azungumzii vipaji, anazungumza habari ya karama. Ukiangalia karama ni nini? Karama ni zawadi ya utendaji wa Roho Mtakatifu wenye magawanyo mengi kwa waaminio, na hizo karama ni ule utendaji ambao akili haiwezi. Karama ni upaji, ni upaji wa kilicho bora kutoka kwa Roho Mtakatifu kwenye maisha ya waaminio. Karama ni uzuri wa utendaji wa Roho Mtakatifu unaowafanya waaminio wawe viumbe vya tofauti. Karama ni kipaji cha kiroho, ni kipaji cha kiroho kinachowezeshwa na Roho Mtakatifu kuyafunua yale akili haiwezi kuyajua wala kuyatenda. Tutasoma kidogo maandiko ili tuweze kuona. Fungua moja na mimi Mithali 17 mstari wa 8. Kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Bwana asifiwe. Sasa upaji wa Mungu, Mungu hawapi watu wake kilicho dhaifu, wala hawapi watu wake kivuli, kivuli cha mambo. Mungu hawezi kukupa kopi, anachokupa ni original. Lakini Mungu huwapa watu wake vitu vya kuwafaa. Sasa kipaji ni kama kito cha thamani kwa kila aliye nacho, na kila kinapotenda kazi huleta mafanikio. Kwa Paulo analiambia kanisa, sitaki mkose kufahamu habari ya karama. Unaweza ukawa unajua vitu, lakini usichokijua huwezi kutumika nacho. Kwa mfano, umeenda kwenye jengo lina ghorofa 12, lakini pale kuna lift. Lakini kama hujui matumizi ya lift ambayo ghorofa ya 12 kufumba na kufumbua ukiwa ndani ya lift unakuwa umefika. Lakini kama haujui, ngazi zinakuhusu mpaka ghorofa ya 12. Kwa Paulo anasema kuna mafanikio Kwenye karama kuna mafanikio. Lakini anasema kama hautajua huwezi kuyaona haya mafanikio yanayozalishwa na karama. Lazima uwe na ufahamu kwa habari ya karama. Karama ziko nyingi, ziko nyingi. Ila Paulo analifundisha kanisa kwenye kitabu cha Wakorinto karama 9. Ila kabla hatujaziendea karama 9, tutaangalia karama nyinginezo. Ukishaiona karama kwenye maisha yako, sio utendaji wa akili yako, sio utendaji wa elimu yako, sio utendaji wa bibi yako, babu yako, sio utendaji wa urithi. Karama ni utendaji kamili wa Roho Mtakatifu. Unapoiona karama ndani yako, ujue huo ni mgao, ni gawio, hiyo ni portion ya Roho Mtakatifu iliyoachiliwa ndani yako ili utende kupitia hiyo karama, na mafanikio ni juu yako na yule atakayepokea huo utumishi wa hiyo karama. Bwana Yesu apewe heshima. Sasa karama imebeba mafanikio matupu. Matupu. Huwezi ukawa na karama alafu hujafanikiwa. Ila karama, kitu kikubwa cha tofauti kilichobebwa ndani ya karama, hata yule anayetumikiwa na hiyo karama pia huingia kwenye mafanikio. Kwa karama iko pale kwa lengo la kufaidiana. Unafaidika wewe, anafaidika na anayepokea. Very important. Tutasoma kidogo maandiko kabla sijaenda mbali. Bwana Yesu apewe heshima, watakatifu wa Bwana. Fungua moja na mimi Wakorinto hiyo wa kwanza 12. Tutasoma mstari wa 7. Lakini kila mmoja upewa ufunuo wa Roho. Upewa ufunuo wa Roho. Sasa hapa anazungumzia hiyo karama. Upewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Kwa kufaidiana. Anafaidika yule, unafaidika na wewe. Na kuweka hapo ili ujue kwamba utakiwe kukosa maarifa kwa habari ya karama. Karama ni nyenzo kubwa, ni kitu kikubwa kwa watakatifu. Ni maisha ya kimaajabu ya tofauti, kwa sababu utaanza kuishi ulimwengu ambao wanaotumia akili hawawezi kuingia. Haya ni maisha ya watu wa rohoni wanaoweza kutap ni Roho Mungu anataka, ni Roho Mungu anafanya, ni Roho Mungu anaagiza, ni Roho Mungu anaachilia katika nguvu zake. Bwana apewe heshima. Sasa tutaangalia Bible inasema mstari wa 12 mstari wa 4, basi pana tofauti za karama zipo, pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Tena kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Bwana Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Sasa tunaanza kuangalia pana tofauti za karama, lakini azitendaye ni yeye Roho yule. Sasa nataka tuende beyond karama 9. Beyond karama 9. Fungua kitabu cha Warumi 12. Tutasoma mstari wa 6 mpaka wa 8. Kwa hiyo kuna watu wana karama mpaka za maonyo ndani ya nyumba ya Bwana. Yaani sio kwamba anakuonya tu, lakini yeye amepewa karama, kipawa, Uwezo wa Roho Mtakatifu, ana mafuta ya kuonya. Haleluya. Kwa yeye akikuonya, oh God, lazima urekebike. Kwa sababu maonyo yake hayaumizi, hayakasirishi, hayakatishi tamaa, hayachoshi, hayazalishi kinyongo, hayazalishi uchungu, lakini akisema unasikia mpaka mifupa inageuka. Kuna watu wamepewa neema ya karama ya maonyo. Maonyo ni neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Maonyo ni neno la Mungu. Nataka nikwambie, bila kuonywa unaweza kuangamia. Kuna namna unatakiwa ukubali kuwa flexible, kwa sababu Bwana amewapaka mafuta watu wake kutembea kwenye kipawa cha maonyo. Ye ana namna yake tu, ana namna yake amepewa iliyojaa hekima. Oh God, imejaa nguvu, imejaa ujasiri. Nataka nikwambie, akisema unageuka. Hata kama ulikuwa na shingo ngumu kiasi gani, hiyo karama, haleluya. Natamka katika jina la Yesu kwamba wawepo watu hapa wanaotamani hiyo karama katika jina la Yesu. Kuonyana ni kiroho. Mungu Baba ni Mungu wa maonyo. Kasome kuanzia mwanzo, utaona maonyo ya Bwana. Kwa maonyo hayatoki kwa shetani. Maonyo yanatoka kwa Bwana ili Bwana awafanye watu wake wawe bora zaidi hapa duniani. Watu wasio na maonyo, watu ni dhaifu. Lakini watu wenye maonyo ni watu wenye nguvu, wanaobaki kwenye kusudi lao, wanaofanya mambo kwa umakini mpaka waone matokeo, kwa sababu roho ya maonyo inawashape. Na Bwana akimjaza mtu karama ya maonyo, utampokea katika jina la Yesu. Amen. Lakini kuna karama ya ukarimu ameiandika hapa. Mwenye kukarimu katika kukarimu kwake. Oh God. Mwenye kukarimu katika kukarimu kwake. Ni muhimu sana kuelewa. Watu wanajua karama ni uwezo tu wa kuponya, kutoa mapepo, kuambia watu ABC, lakini kuna karama ambazo zinatumika kwa viwango vya kutisha ndani ya nyumba ya Bwana. Bible inasema mwenye kukirimu kwa moyo mweupe. Haleluya. Kuna neema ya kutembea kwenye mafuta, kwenye kipawa cha ukarimu. We moyo wako unapenda tu watu, unajisikia tu uwafanyie vizuri. Oh God. Unajisikia tu uwabariki, unajisikia tu uongee nao vizuri, unasikia tu uwakumbatie, unasikia tu uwasemee katika lugha ambayo, oh Jehova. Kuna roho ya ukarimu. Huyo mtu akikaa pale getini pale, mtu aliyekaribishwa na huyo mwenye roho ya ukarimu hataacha kuja kwenye ibada. Sio mtu hana roho ya ukarimu, eh? Akwambia nipe begi, nipe begi hilo. Nimekwambia kakae kitu cha mbele, kakae mbele kule. Si unaona mwenyewe kuna nafasi. Lakini mwenye roho ya ukarimu, oh God, anachukua begi kwa unyenyekevu, anasema naomba, naomba, naomba nikupokee, my Jesus. Alafu kwa unyenyekevu kama vile anatoka kijijini, anaanza kutembea, anaanza kutembea, alafu anafika kwenye kiti anamwambia hapo.
Begi bado analo, anahakikisha ameshakaa ndo anampa begi, alafu anamwambia asante. Haleluya. Kuna karama ya ukarimu. My God. Hiyo karama ikiwemo ndani yako, nyumba yako haitakosa wageni. Haleluya. Na hautachagua na rangi, sura, uwezo, hautaangalia ana nini, ana nini. Kile kipawa kinatenda kazi sawa kwa kila aliye mbele yako. Hata kama mtu hana kitu, my Jehovah, unasikia ile karama inakushurutisha kumfanyia mtu aonekane rasmi machoni pako. Naongea na watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe heshima. Hii karama inatenda kazi kwenye utu wema. Unaanza kuona ndani yako panakuwa na utambuzi. Huyu ana kitu fulani. Yule pale nimpe kitu fulani. Yule pale nitamletea nini? Yule pale nitamfanyia hiki. Yule pale nitamkumbatia tu. Yule pale. Ile karama ina maubunifu, ina mahudumio, ina mautumishi, ina uwezo wa utendakazi kwenye viwango vya kutisha, na hautakinai from January to December. Wewe unasikia kukirimu tu, maana ndivyo ulivyopewa, ndicho ulichonacho. Naiona neema ya roho ya ukarimu katika jina la Yesu. Sijamsikia mtu mmoja akimpigia roho wa Mungu makofi. Kwa anasema mwenye kusimamia, amina, mwenye kusimamia kwa bidii. Haleluya. Kwa kuna watu wana karama ya kusimamia mambo. Akiwepo pale kitu hakiharibiki. Akiwepo pale hamna mtu anakosa chakula. Akiwepo pale kuna amani. Sio mtu unasimamia machafuko. Ukiwepo wewe ni machafuko ya kutosha. Watu wanasema wanafunga kwa jina la Yesu, leo asije, leo asije, asije. Ukiingia wewe msimamizi tu, machafuko yameanza. Lakini unapokuwa na roho ya usimamizi, ukiingia wewe, watu wanasherehekea kwa sababu wanajua leo tutakula, leo tutakunywa, leo tutaambiwa vizuri, leo tutaongozwa vyema, leo tutapata raha. Amina. Sio usimamizi na matusi. Usimamizi na mjeredi unawaumiza watu, unawakatisha watu tamaa. Usimamizi na umbea, usimamizi na uchonganishi, usimamizi na usengenyaji, hiyo sio karama ya Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu ni wa kujenga. Roho wa Mungu anapokupa kipawa, kipawa kinaleta mafanikio. Haleluya. Kwa popote ulipo, hiyo karama ya usimamizi kama Bwana apendavyo itatembea na wewe katika jina la Yesu. Amen. Hata unapokuwa nyumbani, hii karama ya usimamizi inapokuwa ndani yako, nyumba yako inakuwa heaven. Haleluya. Nyumba yako inakuwa heaven. Kwa sababu unapokuwepo kila kitu kina operate smoothly. Kila kitu kinaenda kwa uwepesi kabisa kwa sababu ya hii neema ya usimamizi. Nyumba yako haiumbi. Watu wa nyumba yako hawataona hiyo nyumba ni gofu. Kama hamna usimamizi utaona watu wanaingia usiku saa 5. Wanakuta msimamizi amelala saa 5. Maana ni heri uingie saa 5 mkute amelala, lakini ukimkuta macho unalo. Kwa karama ziko nyingi. Anasema ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadiri ya imani. Ikiwa huduma, tutoe katika huduma Yetu. Kuna karama ya kutumikia, very unique. Huyo mtu anapokuwa na karama, yeye atawahi hapa apaache pasafi, sio kwa sababu analipwa. Atapanga viti atapangusa mavumbi, ataenda chooni, ataangalia. Yeye ndani yake anasikia kuwatumikia watu. Na hii karama, mtu anapokuwa nyumbani, yeye huyo mtu hata kinai, yeye atapika kila siku, atadeki, atawafulia, atasafisha, atafanya na alalamiki. Anasikia tu kutumikia, kutumikia, kutumikia. Na anapoenda kutumikia, unaona kila mtu anafurahia, kwa sababu anapotumikia anatumikia kwa moyo mweupe. Unajua ile mtu anatumikia lakini na manunguniko, mimi tu, wao wananiona mimi tu, kila siku mimi tu ndio niwafanyie. Kwa hiyo hata akiosha vyombo unasikia masufuria yanaongea pa. Akipita kwenye mlango unasikia mlango pa, anawaambia nimechoka. Lakini anayetumikia kwa moyo mweupe, haleluya, yeye anatumikia tu, anatumikia tu, anatumikia tu. Ni neema, ni neema, anayo neema. Bwana apewe heshima. Inawezekana kabisa hapo ndani kuna msichana wa kazi, lakini anapewa likizo. Huyu mtu ana roho ya kutumikia, yeye anabaki, akirudi anapangua, anapanga, anaweka, anasafisha, anajenga, anawisha, anafanya kila kitu, mpaka msichana wa kazi anajikuta kama hana kazi. Anakuwa mnyenyekevu, pole, mwanana kwa habari ya kutumikia. Anafanana na jeshi la mtu mmoja. Hautaelewa hii kazi imefanyikaje na mtu mmoja, lakini amefanya kwa sababu ana neema. Hayo mafuta kama unayahitaji yamiminike juu yako katika jina la Yesu. Sasa tutaangalia karama 9. Fungua hapo Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 8 mpaka wa 11. Sasa kabla hatujajifunza karama, tuangalie utazipataje, unawezaje kuzipata. Ya kwanza, ili utembee kwenye karama, inakupasa uokoke, kwa sababu Roho Mtakatifu hatendi kazi pasipo kuzaliwa mara ya pili. Ukitaka kuona utendaji wa Roho Mtakatifu, kwanza akuzae mara ya pili. Cha pili, ili uweze kutumika kwenye karama, unahitaji kudhamiria kukua kiroho. Unahitaji kudhamiria kukua kiroho, kwa maana ya kupata badiliko la ndani kwa njia ya neno la Mungu, kwa kazi ya Roho Mtakatifu. Kuna nafasi ya kuwa mwingine, ya kuwa mwingine. Anasema wala msiifatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo ya kweli na makamilifu. Kwa hiyo ili uweze kutembea kwenye karama, unahitaji makusudi kabisa kukua kiroho. Kukua kiroho ni maamuzi. Bwana asifiwe. Kukua kiroho ni maamuzi, kwa sababu kuwa kanisani hakumaanishi kukua kiroho. Unapokuja kanisani lazima uwe umedhamiria kwamba nataka kukua. Ndio utaona unaanza kutoka utukufu hata utukufu. Makando kando yanakuachia, mazagazaga yanakuachia, vile vitu ambavyo wana wa ulimwengu wanavitamani vinaanza kuhama ndani yako. Unaanza kuona tamaa yako na shauku yako ni Roho Mtakatifu. Paulo anasema vilivyokuwa faida kwangu vilikuwa faida kwangu, lakini anavyokuwa anaanza kuona vilivyokuwa faida kwangu sasa na vihesabu kuwa hasara, na si tu hasara, ninaviweka mahali pa kuvichukia kama kinyesi. Unajua huyu mtu anafanya nini? Anakuwa. Haleluya. Kuna mambo yale machakavu, yale mambo yasiyofaa unaanza kuyaona, huwezi kuchangamana nayo. Kama mtu aliyevaa vazi jeupe hawezi kuingia Kwenye hali ya kuchafua nguo yake, anatamani ile nguo ikae katika usafi, katika viwango vipya vya mng'ao kila siku. Haleluya. Lakini ili utembee kwenye karama, lazima kuwe na kitu ndani yako kinaitwa desire, matamanio. Matamanio kwamba unataka kutumika kwenye karama, unataka karama, unazitaka, una kiu, eh? You have thirst, true thirst of gifts of the Holy Spirit. Una matamanio, una hitaji, una kiu, una njaa, unataka. Lakini ili utembee, sasa tutasoma hii, naomba tusome kidogo. Fungua Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 31. Takeni sana karama zilizo kuu. Haleluya. Takeni sana, sio kidogo. Taka, kuwa na shauku sana. Kwa ile shauku inakuconnect na karama. Lakini nyingine, ili utembee katika hizi karama, Roho Mtakatifu huwapa watu wake kama apendavyo. Sasa wewe usije ukasubiri mpaka apende. Anaweza akapenda 2045. Lakini pia huwapa watu wake. Kwa unaweza ukapokea karama kwa sababu Roho wa Mungu amependa, ametaka yeye akupe. Karama ya kwanza imeandikwa hapo, anazungumzia neno la hekima. Karama ya pili anayozungumzia, anazungumzia neno la maarifa. Karama ya tatu anazungumzia matendo ya imani. Anazungumzia matendo ya miujiza. Anazungumzia uponyaji. Lakini karama ya sita anayozungumzia unabii. Lakini karama ya saba anayozungumzia, anazungumzia kupambanua roho, discernment, kupambanua roho. Karama ya nane anayozungumzia ni kutafasiri lugha. Na karama ya tisa ni kunena kwa lugha. Hizi karama zinaweza zikageuza maisha yako, kufumba na kufumbua. Zinaweza zikakutambulisha katika viwango vya kutisha. Anasema mwenye karama ni kama kito cha thamani. Na hiki kito anachokizungumza, anazungumza kito kama almasi. Maana anasema kila kinavyogeuka kina utukufu wa kuleta mafanikio. Kwa hapa hakuna karama isiyofaidisha katika karama zote. Kila karama hapa imejaa mibaraka ya kutisha. Mungu anapotoa hizi karama, anataka kulitambulisha kanisa lake katika ule utukufu. Na anataka kuonyesha kanisa lake sio dhaifu, kwamba kanisa lake lina nguvu. Na tukizungumzia kanisa, si jengo. Wewe unakuwa tu ni kanisa kwa sababu wewe ni jengo la Roho Mtakatifu. Kwa utendaji wote wa mbingu uko ndani yako. Na Mungu anapowapa watu wake karama, anataka kudhihirisha kwamba kanisa lake lina majibu, lina majibu. Na anataka kuonyesha kanisa lake lina nafasi ya kwanza kuwa mji wa makimbilio kuliko chochote. Kwamba wagonjwa wakimbilie, madhaifu wakimbilie, waliokataliwa wakimbilie, walio katika hali ya kufa wakimbilie, wenye kila ubaya wakimbilie, wenye kila tabia wakimbilie. Chochote ulichonacho kuna majibu. Ndio maana nawapa watu karama. Bwana anakwenda kutambulisha kwa upya katika jina la Yesu. Kwa sababu huwezi ukawa na karama alafu kama mtu wa ovyo ovyo. Hapa ile kuwa na karama tu, kila jicho litasema huyu ni mtumishi, huyu ni mtumishi. Zile karama Zinavyowasaidia watu. Kila mmoja atasema huyu ni mtumishi wa Mungu, na watu watakuweka hapo. Hakuna mtu atakudharau, watakuweka hapo kwa sababu ya hivi vipawa na karama za Roho Mtakatifu. Ni vitu vya ajabu. Sasa hizi karama nataka tuziweke kwenye magawanyo matatu, kwa sababu ndivyo zinavyotenda kazi. Haya magawanyo matatu au mafungu nayaweka ili ujue kwamba katika hizi tatu kila grupu vinashabihiana katika utendaji. Grupu la kwanza, neno la maarifa, neno la hekima, unabii. Hivi vitatu vinashabihiana katika utendaji. Hata nikianza kuvielezea utaanza kuona kuna mwingiliano katika hivi vitatu. Na mara nyingine unapotenda kazi katika hivi, sometimes hautajua kwamba hapa nimetumika kwenye neno la maarifa au la hekima au nabii. Kwa sababu saa nyingine vinajikuta kama vyote vimefanya kazi kwa mara moja, vyote vimefanya kazi kwa pamoja vyote. Lakini grupu la pili, matendo ya imani, uponyaji na matendo ya miujiza. Grupu la tatu ni kupambanua roho, kutafasiri lugha na kunena kwa lugha. Sasa acha tufanye kigrupu cha kwanza, ni cha muhimu sana, kigrupu cha kwanza. Na tutaanza nini maana ya neno la maarifa? Nini maana ya neno la maarifa? Anapozungumza habari ya neno la maarifa, azungumzi yale maarifa unayosoma au unayojifunza au uliyoyasikia. Azungumzi elimu ya Mungu ulionayo. Ili neno la maarifa ni kipawa kinachovumbua hali ya mtu alionayo. Inavumbua hali ya mtu husika alionayo kwa wakati. Tasema vizuri. Neno la maarifa linavumbua tatizo au shida anayokabiliana nayo mtu kwa wakati. Kule kwa waganga kule, ndio maana neno la maarifa linapoanza kutumika, waganga wanatakiwa wafunge kazi zao. Kule kwa mganga, mtu anapoenda anaambiwa, aha, naona umetupiwa uzi wenye kijiti tumboni. Sasa huyo ni mganga anatumia madhabahu ya giza kutatua, kujua tatizo, kwa sababu kabla tatizo halijajibiwa lazima lijulikane ni tatizo gani. Hivyo mganga hawezi kujua mambo tunayoyapitia kuliko Roho Mtakatifu anayetujua. Roho wa Mungu anajua, si tu anakujua wewe. Roho wa Mungu anajua mpaka mawazo yako, anajua nia yako, anajua mwisho wako, anajua njia zako, anajua maneno yako. Roho wa Mungu sio tu kwamba anajua habari zako, anajua mpaka mafumbo yaliyomo ndani ya moyo wa Mungu, anajua. Kwa Roho wa Mungu, kwa neno la maarifa linapokaa ndani ya mtumishi wake kama karama, ndipo anapoanza kutambua, fulani, naona ndani yako, naona ndani yako, haulali, haujalala mwezi mzima, kuna roho inakuzonga, haulali mwezi mzima, naona una uchungu, moyo wako umejaa, una vilio visivyoisha. Hilo ni neno ambalo Roho wa Mungu anavumbua tatizo alilonalo mtu. Anasema naona hasara, kuna hasara unayoipata kwenye kazi yako tangu umefungua hiyo kazi hujawahi kupata faida. Kwa Roho wa Mungu anavumbua tatizo. Sio kwamba huyu mtu anayesema kwamba alikuja nyumbani kwako au alituma wapelelezi, katuma wapelelezi. My God. Maana kama hii neema haifanyi kazi na unataka wewe uonekane, unatumika kwenye vipawa na karama, unaweza ukawa mdanganyifu. Kuna mmoja yeye aliweka wapelelezi, kaweka wapelelezi aangalie watu wanaokuja. Kwa hiyo akaingia mama mmoja ana gari yake kubwa nzuri. Yule mpelelezi akasoma namba akaiandika ya hiyo gari, rangi ya gari, amepaki saa ngapi. Wanafanya connection ya udanganyifu. So akampelekea yule mhubiri. Mhubiri alivyoshika mic akasema, namuona mama mmoja, gari yako ni TZ 556, rangi ya gari ni maruni, ni maruni. Uliingia hapa kanisani saa 4:30, saa 4:30. Ni uongo lakini ni jasiri. Kwa hiyo yule kule anasema, nabii ndio, gari yangu ndio, ndio namba hiyo hiyo, ndio ni mimi, ni mimi, nabii ni mimi, ni mimi. Lakini ni uongo. Lakini kuwa watu waongo hakumaanishi utendaji wa Roho Mtakatifu haupo. Roho Mtakatifu ana nguvu ya kutambua nini unapitia. Hiyo ni kitu cha muhimu sana. Siku moja tukiwa kwenye ibada hivi, wakati worship inaendelea, Roho wa Mungu akanambia kuna mtu hapa shingo yake haizunguki. Nikamwambia Roho wa Mungu anasemaje? Mimi nitoke niseme kuna mtu hapa shingo yake haizunguki. Kama hayupo, nakwambia nikakosa amani. Roho wa Mungu akanipini, akanibana, akasema kuna mtu hapa shingo yake haizunguki. Nikasema kuna mtu hapa shingo yake haizunguki. Akatoka dada amekomaa, shingo haizunguki. Yuko chuo kikuu pale, hajawahi kugeuza shingo. Shingo haizunguki. Na sio tu shingo haizunguki, lakini alikuwa amekaa kwenye ndoa miaka 5 hapati mtoto. Zamani wakati anasoma mama yake alifariki, akaanza kulelewa na mama wa kambo. Sasa alikuwa ni dada na akili sana, alafu watoto yule mama hawana akili. Kwa akapania kumvuruga. Kwa akaiba nguo zake za ndani, akaziiba. Yeye alikuja kushangaa nguo zake za ndani hazioni. Hana majibu miaka yote. Kila kitu ni kikame. Anakaa darasani anakaa hivi. My God. Alipotoka hapo, Roho wa Mungu akaniambia, mwambie yuko huru kuanzia leo. Yuko huru kuanzia leo. My God. Haikuwa deliverance. Ilikuwa ni karama sasa inafanya kazi. Haikuwa deliverance, ilikuwa ni karama. Tofautisha deliverance hii ya mchakato na karama. Karama yenyewe inajifanyia tu, ina njia yake. Haitegemei mchakato. Karama yenyewe ina njia yake tu, pa imemaliza. Ndio maana Paulo anasema, usikose kufahamu habari ya karama. Karama ni kitu kikuu sana cha thamani mno, kinamfaidisha yule anayepokea na yule aliye naye. Sasa ukisoma maandiko utaona neno la maarifa lilivyokuwa linatumika. Utaona Yesu alipokutana na mwanamke Msamaria, unajua alianza kupona kwa neno la maarifa. Yesu akaenda moja Tatizo lilonalo. Akamwambia mlete mme wako. Ha? Akasema sina mme. Akasema umesema kweli, umekuwa na wanaume watano na uliye naye sasa hivi sio wa kwako. Ndio yule mtu akaanza kufunguka macho, akauona ule utukufu alionao Yesu, na yule mwanamke alibadilishwa jumla, tabia, urithi mbaya, kila aina ya uovu ndani yake ulikufa. Cha kwanza kilichomuinua neno la maarifa. Kwa Roho wa Mungu anatujua, na kuna wakati akiamua kutuponya, kututoa kwenye tatizo, anapanda neno la maarifa ndani ya mtu, alafu unaambiwa pale ulipo. Na ukishaambiwa pale ulipo, Roho wa Mungu hakuachi katika hiyo shida aliyoiona, hakuachi. Sasa kuna kitu kinaitwa neno la hekima. Neno la hekima ni ule uwezo wa kuleta majibu katika kila shida iliyopo. Neno la hekima ni ule uwezo wa Roho Mtakatifu wa kuleta majibu kwa watu wake kutoka katika ile shida iliyopo. Hakuna namna itafanya kazi karama ya neno la maarifa alafu neno la hekima isifanye kazi. Ni fedhea kwa Roho wa Mungu kutambua tatizo lako alafu asikutoe kwenye tatizo. Roho wa Mungu unapoona ametambulisha tatizo, ujue na jibu pia analo. Watu wametumia kila kitu na wamefika mahali watu wamechoka. Kwa sisi watu wa nyumbani mwake Mungu lazima tutambue hizi karama. Hizi karama kila mmoja ana nafasi ya kutembea nazo. Kila mmoja. Hizi karama sio za wachungaji, sio za wachungaji, sio za wainjilisti, sio za mitume. Hizi karama ni za kila aaminie. Kila aaminie ana nafasi ya kutumika. Kwa unapoona neno la hekima ni ule uwezo wa Roho wa Mungu kuleta majibu katika hali au shida au teso lililopo. Bwana Yesu apewe heshima. Kwa napozungumzia neno la hekima ni uwezo wa Roho Mtakatifu kuleta majibu katika shida, kuleta majibu katika shida. Unapokuwa na karama ya neno la hekima, wewe una majibu tu ya watu, una majibu juu ya kila shida. My God. Kwa hiyo unakuwa na uwezo wa kuona namna mtu anavyoweza kutoka kwenye shida yake, na huyo mtu akitenda kama ulivyomwambia anatoka, anatoka. Ukienda Israeli ukakutana na mtumishi wa Mungu wa taifa hilo anaitwa Elisha, ukoma wako unakwenda kufutika. Binti mdogo, lakini karama haiangalii udogo. Karama haiangalii gender, haiangalii ni mwanamke, wewe ni mwanaume. Karama ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Hivyo Roho Mungu anaweza akaachilia hiyo neema ya kuwa na majibu juu ya watu, na lazima ukae mkao wa kutoa majibu juu ya watu. Ule mchakato uliotokea, Naaman alirudi sio mkoma tena, lakini ilianzia kwa mtu aliye na karama ndani. Kuna siku kuna kijana alikufa. Huyo kijana alikuwa ndo amechipukia, amesoma. Kwa hiyo katika ajira ndo alikuwa na miaka tu miwili kwenye ajira yake. Sasa alikuwa na ndoto, alikuwa na ndoto kubwa sana. Alipopata hiyo ajira yake, akawa msimamizi wa magazeti yaliyokuwa yanatoka mchana. Alikuwa na pumu, alikuwa na pumu kali sana. Mimi na familia yangu tulikuwa hatujai kujua kama huyu kijana ana pumu, ila tu tulikuwa tunaona huyu kijana akiokoka atakuja kuwa mtumishi mzuri. Sasa siku moja mchana gazeti limetoka, akaanguka ofisini akafa. Akafa kabisa, akafa. So saa 11, kwa sababu tulikuwa watu wa karibu, tukaa tayari tuko nyumbani kwao pale.
Kijana amekufa. Roho wa Mungu anaambia Lili, mwamshe, mwamshe. Anaambia hajafa huyo, mwamshe. Nikamwambia Roho, asipoamka hivi, asipoamka hivi itakuwaje? Maana watu wote wako pale standby, wanasubiri maiti yao waipeleke kijijini. Sasa mimi ndio niingie mle kwenye chumba niseme haya, amka, amka. Nikamwambia Roho, asipoamka. Na mimi nikagoma. Kari niliposema mimi nikagoma, nikamwambia no, no. Mpaka ule mwili nikaona umebebwa, umewekwa kwenye lori, umeondoka. Kwa kuna Mungu anaweka majibu, roho ya majibu ndani yako. Ndio inaitwa neno la hekima, ni roho ya majibu. Kuna mtu mmoja anapitia shida, medication zote zimefeli, kila kitu imefeli, hela zote zimefeli, kila kitu, lakini Roho wa Mungu amekupa karama ya majibu, inaitwa neno la hekima. Ukiliachilia tu, oh, mwanzo wa maisha huyo mtu umeanza kwa sababu ya wewe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe heshima. Kuna kijana polisi, yeye alikuwa anafanya kazi hospitali. Kwa hiyo akaletwa mtu mzaga mzaga, akaletwa anaumwa vibaya, kufika emergency akafa. Yule kijana anaona ndani yake ikamwambia huyu hajafa, huyu hajafa. Kwa hiyo akapelekwa, akafunikwa shuka tayari kila kitu kwamba tayari amekufa. Akaenda akasema mimi, akamwambia mkunga mkuu, naomba unipe dakika moja. Akaingia akamwambia amka, amka, narudisha uhai wako. Yule jamaa akapiga chafya, mpaka leo anaishi. Kuna majibu yako ndani yako, yako majibu yanaitwa neno la hekima, ni karama ya kutisha ndani ya watakatifu. Na mchana wa leo, asubuhi ya leo, hiyo neema iwe desire yako, iwe tamaa yako katika jina la Yesu. Kuna neno linasema hapa kwenye Wakorinto, muda wangu umeshaisha. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa kwanza. Soma.
Fuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini ni zaidi kwamba mpate kuhutubu.
Anasema nakutaka sana, nakutaka sana karama za rohoni. Unatakiwa utake sana, taka sana kutembea katika karama ya neno la maarifa. Uwe na majibu, uwe na majibu. Kuna mama yeye alikuwa anataka kufa kabisa, hali ya kufa, amenyong'onyea, ana pumu isiyoisha tangu amezaliwa, amefikia stage ya sindano, haiwezekani. Sindano akichomwa bado harudi. Watoto wake wanipigia simu wakasema amebanwa, hatujui, tunaona tu atakufa. Roho wa Mungu akaniambia waambie wachukue glasi ya maji. Wakachukua. Nikaomba, nikaambia anywe. Huyo mama paka leo hajawahi kubanwa tena, hajawahi kubanwa tena. Nasema na hiyo neema itembee na wewe katika jina la Yesu, kwa sababu unazo sifa. Kama anawapa kama apendavyo, basi wewe ni mmoja utakayepokea hiyo neema, kwa sababu amechagua kufanya apendavyo kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Ikiwa amekupa vyote, hawezi kunyima kukupa neno la hekima ili uwe msaada kwa viumbe. Oh, mpigie Roho wa Mungu makofi na sifa. Ya mwisho kwa leo ni unabii. Unabii ni kusema uliyoyasikia kwa Mungu ukiongozwa na Roho Mtakatifu. Unabii sio maneno ya utashi wa damu na nyama. Unabii sio maneno uliyoyasikia kwa mwanadamu. Unabii ni maneno moja kwa moja Umeyasikia kutoka kwa Mungu na unayasema kama unavyoongozwa. Tutasoma Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21.
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Kwa unabii sio tu kuongea mambo yatakayokuja ambayo akili ya wanadamu imefichwa. Kulikuwa na nabii mmoja anaitwa Agabo. Alipoenda akakuta mshipi kanda wa Paulo, akasema mtu huyu atakapoingia Yerusalemu atapigwa kwa viwango vya kutisha. Wanaona yasiyoonekanika kwa macho, yasiyojulikana kwa akili, lakini aliyaona katika Roho Mtakatifu. Alipata hiyo insight, huo uwezo wa kuyaona kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, sio kwa ujuzi wowote wa fikra za damu na nyama. Paulo akasema, maana watu wakaanza kulia, akasema mimi sio kwamba niko tayari tu kupigwa, niko tayari hata kufa kwa ajili ya hili jina. Akasema msilie na kunivunja moyo, niache niende. Na alienda, na unabii kama ulivyosema, alipigwa. Siku amepigwa, wakajua wale waliompiga, wakajua ameisha, ameisha. Lakini mwenye kusudi ni mwenye kusudi. Walisema atapigwa, hawakusema atakufa. Walipomaliza kumpiga wakajua amekufa. Paulo aliinuka akaenda Delma, akaenda kuhubiri. Hakwenda kwenye dawa, akulazwa. Sasa unabii unaweza ukawa unaongea mambo yatakayokuja, lakini kuna unabii ambao unaongea yale uliyoyasikia kwenye neno la Mungu na unaongea kama unavyoongozwa na Roho Mtakatifu. Hata ukisema mimi naweza tu, wiki hii ni wiki yangu ya nguvu, ni wiki yangu ya ushindi, huo pia ni unabii, kwa sababu hali zako zote zinaonyesha kushindwa, lakini ulichosikia kwa Mungu ni kuweza, na Roho Mtakatifu anakuongoza, sema naweza. Huo ni unabii pia. Unapoanza kutabiri, tutasoma kidogo maandiko. Fungua moja na mimi Joeli sura ya 2 mstari wa 28.
Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina Roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataona ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Tusome tena Matendo ya Mitume 2:17 na 18.
Neno la Bwana linasema, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri.
Kwa kutabiri ni ishara ya kuwepo kwake Roho Mtakatifu kwenye maisha. Hautaongea kama uhalisia. Unapotabiri unaongea kisichokuwapo kama kipo. Kile ulichokiona na kukisikia kutoka kwa Baba utakisema. Huko ndio kutabiri. Na sasa huku kutabiri kunakuwa ni karama. Ya unajikuta una mafuta ya kutabiri sio kawaida. Wewe ukiamka asubuhi tu unatabiri, unatabiri, unatabiri. Kile unachokiona ukienda kazini unatabiri, watoto wako unatabiri, ukiwa popote unatabiri, kwenye hela unatabiri tu. Hujawahi kuongea negativity. Wewe unaongea yasiyokuwapo kana kwamba yapo. Kama Mungu alivyosema na iwe nuru, wewe hauongei kilichopo, unaongea kile ambacho neno ingeongea ndicho unachokiongea. Huko ndio kutabiri. Kwa unakuwa na karama na mafuta kwamba wewe unatembea katika hiyo neema ya kutabiri, ijapokuwa ni portion ya wote. Wewe kwako ni kama kiofisi fulani. Tunaingia mwezi wa 10, Mungu anasema nini? Na Roho anayekuongoza atakuongoza useme nini katika mwezi. Kwa kama Roho anayekuongoza alivyofunua kwenye sakafu ya moyo wa Mungu, kile kilichoko Oktoba ndicho utakachokinena.
Hautanena yale ulioyaona Septemba, utanena mambo ambayo yako kwenye sakafu ya moyo wa Mungu, kwa sababu ndio ulioletewa na Roho Mtakatifu ili uyaseme. Kuna wale 70 wakati wa Musa alipoachilia Roho juu yao, cha kwanza kumanifest ni kutabiri. Cha kwanza ni kutabiri. Kwa hiyo wewe kama una Roho Mtakatifu lazima umanifest kutabiri. Ukumbuke hatima ya maisha yako inaumbwa na unachosema. Kila kitu kinageuzwa na nini unasema. Sasa lazima uwe na desire ya karama ya unabii kuyasema yale ambayo Mungu anaweza kuyasema. Mahali pa giza unatamka nuru tu. Mahali pa kufa unatamka uzima. Mahali pa kuchanganyikiwa unatamka utulivu. Ndiyo Roho aliyejaa ndani yako ndiyo anavyokupa ufanye na sio vinginevyo. Kwa mfumo wako wa maisha unakuwa tofauti na watu wa dunia. Wakiangalia, oh, furaha yako haiondoki. Kwa nini? Kwa unachotabiri hakikupi kukaa kwenye huzuni. Unachotabiri hakikupi kuona hofu. Wewe unaona kushinda, kwa sababu ndani pamejaa vitu vyema vya mbingu ambavyo vinatofautiana na unavyoviona. Ukumbuke kila unachokiona ni cha muda. Kila unachokiona ni cha muda. Lakini kila usichokiona kilicho kwenye neno ni cha milele. Hivyo hicho lazima kisimame. Lazima kisimame. Na kinasimamaje? Kwa kutamka. Lazima utamke. Bwana asifiwe. Hii ndiyo karama unatakiwa wewe uwe nayo. Watu wote hapa tunatakiwa tuwe na karama ya kutabiri, tuwe nayo. Fungua Hesabu 11 mstari wa 29.
Musa akamwambia, je, umekuwa na wivu kwa ajili yangu? Ingekuwa ni heri kama watu wote wa Bwana wangekuwa manabii na kama Bwana angewatia roho yake.
Wakati Elidadi na Medadi wamepokea roho, wenyewe walikuwa nje ya kambi. Hasa Joshua akaletewa taarifa kwamba Elidadi na Medadi wanatabiri. Ikamsumbua. Hawa wamepataje uwezo wa kutabiri hawa? Lakini kumbe Roho wa Mungu akimwagwa ndani yako, kutabiri ni portion yako, sio kitu cha kustruggle tena. Kanisa la Bwana, tupo mahali hapa. Hii ni siri kubwa. Tabiri unapoingia, tabiri unapotoka, tabiri unapoinuka, tabiri unapokwenda, tabiri unapofanya, tabiri unapoacha, kutabiri. Oh God, hawakujua walipomfunga Petro gerezani, hawakujua kwamba siri ya ushindi wa Petro iko kwenye kinywa. Hawakujua. Walifunga kila kitu, wakafunga, wakasema hapa atoki. Kumbe kutoka kuko hapa, kuko hapa. Maisha yako, ya watoto wako, ya ndoa yako, ya biashara yako, ya njia zako, ya afya yako, unatakiwa utabiri kila siku. Uponyaji uko ndani ya kutabiri kwako. Mafanikio, heshima, nguvu, nafasi, kibali kiko ndani ya maneno yako. Basi baki tu, hauna vyote, baki tu, baki tu na nini? Na kutabiri, baki na moja. Sema, mimi kutabiri nina ushuhuda nako. Kutabiri kumenitoa, kutabiri kumenivusha, kutabiri kumeniheshimisha, kutabiri kumebadilisha sura ya nchi yangu, kutabiri kumenifanya kuwa mwingine. Naiona neema ya kutabiri katika jina la Yesu. Hawataelewa ulivyotoka, hawataelewa ilivyokuwa. Maneno yana nguvu. Nakwambia maneno yana nguvu. Uzima uko ndani ya malango ya maneno yako. Usikubali kukaa kimya. Giza linaogopa maneno yako. Mauti inaogopa maneno yako. Makaburi yanaogopa maneno yako. Hasara zinaogopa maneno yako. Matukio maovu yanaogopa maneno yako. Magonjwa yanaogopa maneno yako. Na namuona asubuhi ya leo mtu mmoja mwenye mafuta ya kutabiri. Nako utasubiri utabiriwe. Unasubiri utabiriwe wakati Roho yuko ndani yako. Alipomwaga Roho wote wakatabiri, wanawake Kwa wanaume wakatabiri, wote wakatabiri. Musa anasema, we Musa, we Yoshua, kwani unakuwa na wivu? Unakuwa na wivu kwa Elidadi na Medadi kutabiri? Mimi maombi yangu, shauku yangu ni watu wote hawa watabiri, ni watu wote wawe manabii, ndio shauku yangu, wote wawe manabii. Oh, na ndivyo ilivyo katika jina la Yesu. Nasema na ndivyo ilivyo. Na waona manabii wa Bwana, naiona karama ya unabii, naiona karama ya unabii inafanya kazi, inatenda kazi. Unaweza kuanza kutamka, anza kutamka sasa kama nabii